Tunachotaka sisi tani zinazotoka hapa na kule zikienda kule zikipimwa ziwe na usawa mmoja. Sasa wanapotuambia kama katika tani 10 au 20 mbili zimepungua, zinapungua zinaenda wapi? Ina maana mzani huu na ule kule kuna tofauti.
Wakulima wa korosho wa kijiji cha Kimanzichana wamewajia juu viongozi wa chama cha msingi kijijini hapo ambao wanakusanya korosho zao na kuzipeleka wilayani kuuzwa, ambapo kabla ya kuzipeleka wilayani Mkuranga kwenye ghala la wilaya kwa ajili ya kuziuza wanazipima, lakini zikifika huko zinalazimika kupimwa tena, ambapo sasa katika kila tani 10 zilizopimwa katika mzani wa kijiji zikifika kwenye mzani wa wilaya wanaambiwa tani 8 pekee. Hivyo wanawashutumu viongozi wao kushirikiana na viongozi wa wilayani kuwaibia kupitia mzani badala ya kuwapunja bei ya ununuzi kama zamani, kufuatia rais kuweka hadharani bei ya shilingi 3300 kwa kilo.
Changamoto kubwa sana yani kuhusu swala la mzani huko katika ghala kuu, na viongozi wengine tunawaambia, kila tunavyowaambia hawana jibu la kutupa. Tukiwauliza usafirishaji magari wanasema magari ndio hayo hayo. Tukiwauliza usafiri huu anakatwa nani, tunaambiwa tukaulize kwa mkuu alotaja hiyo bei ya 3300. Sasa mkuu alotaja 3300 si rahisi.
Hakuna bei itakayonunuliwa kwenye korosho chini ya 3,000 na kuendelea. Nataka bei iende tu juu.
Hata hivyo, viongozi wa kijiji wamesema wao hawahusiki na wizi huo na kuahidi na wao kufuatilia hilo.
Mzani wa kule hauonyeshi kilo sawa na za huku ambayo tumetoa huku.
Diwani wa kata ya Kimanzichana Ali Naipitipi aliweza kutuliza hasira za wakulima hao waliotaka kupindua meza na kuwashikisha adabu viongozi waliokuwa wakiongoza mkutano huo.
Mheshimiwa Rais kashasema kwamba kila mtu atalipwa shilingi 3,300. Wewe korosho zako zoleta hapa labda kilo zako 800 au 1000. Si unaijua kwamba tayari ushakabidhi kwenye chama kwamba kilo 1000. Kilo 1000 yako hiyo itapoondoka sasa kwenda kwenye ghala kuu, kwenye kupimwa kule, inakuja na mapungufu. Sasa mapungufu yale hawa sasa ndo yale mapungufu akijitokea kule, ili jambo anabeba nani? Kwa sababu na wao hawakutarajia hilo jambo litokee kule.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.